Na nimeokoka na I'll be giving the word of today. Well, honestly sikuwa najua nita preach leo. Alikuja akaniambia, "Hey, Peshi, sisikii vizuri. Si utatupreachia Sunday?" Nikamwambia tutaona, tutaona, but God's grace is sufficient and I have the chance and I'm thankful. Si kila siku napatanga hii chance. I'm thankful and today we'll be talking about faith. Tutakuwa tukiongea about having faith in the unlimited God. Have faith in the unlimited God. And the theme verse will be from the book of Luke, chapter 18, verse 27. Have faith in the unlimited God from Luke chapter 18, verse 27. Kama umefika hapo sema amen. Haya, Luke chapter 18, verse 27. Okay. Kama umefika, ukifika unasema amen. Haya. Luke 18 verse 27, nitasoma NIV na inasema, Jesus replied, "What is impossible with man is possible with God." What is impossible with man is possible with God. From only his words, what is impossible with man is possible with God. It means that our God is unlimited. Because the God that we serve, unaonanga sometimes even using logic, cha tuseme ukitumia common sense, things don't make sense. Unaonanga hapana, hii haiwezi make. But with God, tunasema what is impossible with man is possible with God, because our God is unlimited. It does not matter unapitia nini, kwa sababu things do come. Si kila siku si kila kitu unaweza solve with money. Sometimes you can be having a lot of money, but bila grace ya God, without God, hiyo pesa ikusaidii. Kwa sababu ukigonjeka si pesa itakuponya. When you're in a situation where you unashangaa where to turn to, si pesa itakusaidia. It's only God who can help you. So we are saying our God is unlimited and he has power to do all things. Hakuna kitu hawezi fanya. Kenye Mungu wetu anafanya. Kuna time tulikuwa tuna watch movie kwa nyumba and we were watching about a man mwenye hakuwa na believe in God, but bibi yake ameokoka. And the wife used to pray, anasema, "God, take away this heart of stone and give him a heart of flesh." And the man was a scientist, naweza sema hivyo. Alikuwa na research about hii time Jesus alifeed 5,000 men. Na anasema it's not logical that with only 5 loaves anaweza feed hao watu wote. Sasa anajaribu kuresearch, anajaribu kuresearch, anajaribu kuresearch. But there's one thing that woman said that ilinibamba sana kwa hiyo movie, na hiyo ndio kitu nilitoka nayo hapo. That what is impossible by man does not mean God cannot do it. Wewe utashindwa kufanya wewe, uende kwingine wakose kufanya. Hata with all the technology available washindwe. But hii haimaanishi Mungu hawezi fanya. So watu wengi sana they have confidence that they have the ability to do things on their own. Ndio unaona watu hata wanaacha kuenda church, wanaacha kuomba, wanaacha kufanya nini? Because they are seeing with the technology that we have developed, wanaona we don't need God to do this. Najua kitambo hata mtu akigonjeka homa ataomba akijua Mungu atamponya, lakini sasa hii anajua kuna dawa. Anagonjeka homa, nikahoma kidogo, acha nifike hapa chemist nimeze dawa. Na hiyo inaisha hivyo. Na you don't know that unaweza meza hiyo dawa na hiyo homa ikose kupona. Kumeza dawa haimaanishi umepona, ni Mungu atakuponya. So many people are having the confidence that without God wanafanya, well, they can make it alone. And that is very unfortunate kwa sababu without God hauwezi fanya. Unaangalia kama people of Israel, ile time walikuwa Egypt. Waliishi kulia wakisema, "Ake Mungu tuokoe, God save us, God do this." Wakati walitolewa Israel, hata wajafika mbali, washaanza kugain confidence in themselves. Wakati Farao alifuata, wakaanza kusema, "Sasa ulikuwa unatupeleka wapi?
Ungetuacha tukufie huko. But when they were leaving Egypt, walitoka wakishangilia Mungu. Because after they left, they started having that confidence, kumbe tungemake. Si lazima Mungu angetusaidia, tungemake. They forgot all the miracles that alifanya hapo nyuma. And that is very bad. Because hata wewe kusimama hapo, it's a miracle. Naweza isema hivyo, it's a miracle. Kwa sababu ni wangapi wako kwa wheelchair? Si kwa ubaya, ni wangapi wako kwa wheelchair? Ni wangapi hawezi simama? Kuna wenye sahii hata wako kwa kitanda, unaweza sema they in a coma. They can't move, they can't talk, they can't do anything. Si ati hawataki, but they cannot do it. Wewe unapewa hiyo kibali and you are here, you are saying, unaamka asubuhi hata uombi. Unaamka kitu ya kwanza unachukua ni simu kuangalia time. Ukiona time unaamka unajiandaa unaenda kazi. Utapanda gari uende kazi, urudi jioni, hata hakuna kwambia Mungu asante leo umenisaidia. You just come, continue with life like nothing is going on. Unaona it's just normal. But kila siku utasoma kwa news, gari ligongana Thika Road, ingine ikagongana highway sijui gani, wengine hata hapo nje ya gate wakaangukiwa sijui na nini, nyumba imeanguka wapi. It's not normal wewe kurudi ukiwa salama. Kuna mwenye amerudi hajamake asubuhi, wewe umemake asubuhi, kukuja church saa 5, lakini saa 2 ikikupata jam Thika Road ukienda kazi, stress. Stress inakubeba hata unafika kazi ukitetemeka, kwa unajua boss atakutetesha. Mungu wako ni mkubwa kuliko boss, but hapo utaingia saa 5. Nasema leo hata nimefurahi venye amesema mmekuja mapema. Kuna siku tulikuja pale imefika saa 3:30 watu hawajakuja church. Mpaka nikauliza mama, mama kwani leo watu hawakuji church? Akaniambia hapana, wanakuja. I'm like, saa 3:30 hujakuja kanisa na service ilianza 9. Ati kumenyesha huwezi make. Lakini wakati mtoto anaenda shule ama wakati unaenda kazi, heri uvae karatasi kwa mguu na jumper kaa 5 uende kazi. Nataka kuniambia Mungu ni mdogo kuliko huyo boss wako? You should be having faith in this God, kwa sababu huyu Mungu wakati unamuonyesha your dedication to him, pia yeye atakubariki. Ukiangalia the patriarchs of faith, akina Abraham, akina Moses, akina David, because they had faith in God, ndio God aliwatumia kufanya exploits. Without faith you cannot do any exploits. And wakati uko na ile faith kidogo, tuliambiwa faith as small as a mustard seed can move a mountain. Unaweza ambia mlima toka hapa uanguke kwa the sea na itoke iende. But hiyo faith ndio hakuna. Jesus was with the disciples kwa boat. Mawimbi ndio imepiga, imepiga, imepiga. One thing the disciples hawaku turn back kuona Yesu amefanya miracles mingi, hii anaweza kutoa. Kitu waliweza kufanya ni kujaribu kutoa maji. Wanaamsha Yesu, instead kwambia Yesu, God, Jesus, calm the storm. Wako like, unataka kuona tukikufa, tunakufa. With all the miracles wameona hapo nyuma, bado wanasema tunakufa. It's human nature, sikatai. But have faith in God. Kwa sababu hiyo faith kidogo, kidogo, faith hata ya mtoto mdogo hivi. Ndio naona Jesus wakati watoto walifukuzwa, aliwaambia let the children come to me. Akasema au watoto wadogo ndio wanakuja, cause mtoto akiamini kuna Superman, hautamtoa hapo. Hautamtoa hapo. Wana watch Christmas movie. Unasikia siku hizi hata hawasemangi Merry Christmas, Jesus alizaliwa, ni Santa Claus analeta gifts. Na hutamtoa hapo kuna Santa Claus kwa sababu ako na hiyo faith kuna Santa Claus. Hata uchukue gift uweke hapo useme ni Santa Claus ameleta, ataamini. Wewe mtu mzima unakataa kuamini kwa huyu Mungu. Huyu Mungu mwenye amekupatia mtoto mwenye hata anaamini Mungu kukuliko. You are the one who should be teaching your kid to believe in God. Wewe ndio unafaa kumfundisha faith in God, but anakuwa na faith kubwa kukuliko. Sometimes you should look and ukue zile za God, ni wewe ulinipatia mtoto. Let me bring him to your house. Ndio unaona Joshua akisema me and my house we will serve the Lord. Haimaanishi ni yeye peke yake. Yako na hiyo faith because anajua the God. Unless you know the God that you're serving, you cannot have faith in him. Thomas aliishi na Yesu, but aliambiwa na disciples, Yesu amekuja, akakataa. Akasema anataka kujionea. And Jesus akasema it is better those who believe without seeing than lazima uone ndio uamini. Kwa sababu hakuna siku Mungu atakuja asimame hapo hapa akwambie ndio huyu mimi ndio Mungu. Hatakuja.
Atatumia watu wake. Uone you're in a very tight spot, mtu akuja akutoe. Unafaa kuambia Mungu asante, sani wewe umetumia huyo mtu. 'Cause angekosa kutumia huyo mtu ungejipata tu umebaki hapo. The Israelites walianza kulia, wakaanza kuambia Moses, oh, kwa nini umetutoa huko? Kuenda kwa desert. Hiyo journey from Egypt to Canaan ingechukua very few days. But because they did not have that faith in God, mpaka wakakasirisha Mungu. Mungu akasema, nyinyi ndio hamniamini. Mpaka akaambia Moses, wacha niharibu hao watu, I'll raise a generation from you. But Moses akaambia Mungu, unataka kuniambia umewatoa Egypt kuja uache wakufia hapa wote? What will they say? They will say that their God got them out from Egypt to come and kill them in the desert. Wasamehe. But naye God akaambia Moses, watu wote walitoka Egypt. Everyone who witnessed the miracles that happened in Egypt, except Joshua na sijui Caleb, hawakukanyaga Canaan. Because hiyo faith hawakuipreserve. You should preserve that faith. Time kulikuwa kuna happen hizo miracles huko Egypt. They were having very strong faith. Mpaka wakaambiwa slaughter, paka damu, wanapaka very active. 'Cause wanajua hapo faith imewaka kuwaka, wako like tunajua Mungu atatutoa. Mkishatoka unasahau ni Mungu amekutoa hapo. Unajua anaweza kurudisha hapo. Atakurudisha hapo na akuache hapo, ubaki ukilia. Uanze kusema oh, Mungu hanipendi. Hoi Mungu, Mungu, Mungu. Unalia Mungu asubuhi mpaka jioni, but you're not seeing him work out. Because God works with faith. And faith umeweka kwake ndio itakusaidia. Kuna time kulikuwa na lepers. Wakaanza kuita Yesu. Yesu akamwambia jipelekeni huko. Mjipeleke mkajionyeshe kwa hao viongozi wenu. As they were going, wakarealize wamepona. Kwa sababu walikuwa wanaamini huyu Yesu mwenye amewambia waende, inamaanisha before wafike watapona. Na huyu mmoja ndiye alikuja kusema thank you. Hata Jesus akauliza, you are 10, kwa nini umekuja mmoja? Akasema wewe mmoja mwenye umekuja kushukuru ndio alimbariki zaidi. So always have that faith, because our Israelites in the book of Psalms chapter 78, Psalm 78, Psalms chapter 78 verse 41 to 43. Psalms chapter 78 verse 41 to 43. Naona hapa nasemwa, again and again they put God to the test. They vexed the Holy One of Israel. They did not remember his power the day he redeemed them from the oppressors, the day he displayed his signs in Egypt, his wonders in the region of Zoan. Wakati Israel walitoka from their oppressors, the Egyptians, they forgot all about God. Ikakuwa kila time wakipata shida, they are turning to Moses. Wako like, Moses ulituleta huku kutuua. Moses ulikuja ukafanya hivi. Moses ulifanya hivi. They did not remember ule Mungu mwenye aliwatoa huko. 'Cause the faith that you put in God ndio atakusaidia. Ukiwekea Mungu faith ya utanipatia gari, hata kama una kazi, hiyo gari atakupea. But itamaanishi usifanye kazi, ufanye kazi. But the faith that you put in God ndio atakubless through the faith. Abraham alikuwa promised a son akiwa as old as he was. But he had faith that atapata huyo mtoto na alimpata. Wakati Mungu tena alikuja akamwambia sacrifice the son, hakufikiria mara mbili. Akachukua aende amsacrifice because anajua God promised from me atanipatia descendants na ameitisha huyu wake. Wacha nimpatie sahani wake. Because God promised he will, he will. Hataki kujua ita happen aje, but alipromise atafanya, atafanya. Naona hiyo faith yenye Abraham aliweka kwake ndio imefanya mpaka sisi we are still saying we are children of Abraham because of the faith Abraham had in God. Kama Abraham angekuwa na hiyo faith kwa Mungu, maybe hata angeandikwa kwa Biblia, hatungeijua hapo. Hatungeijua Moses hapo, hatungeijua watu kama David walikuwa, but because of their faith yenye walikuwa nayo kwa Mungu iliwasaidia wakafanya exploits To the point of inaandikwa, we are reading about them. Unaambia God, God venye ulisaidia David, help me here. God venye ulisaidia Moses, pia mimi niko kwa hii situation, nisaidie. But when you forget all about God, you start naona again and again they put God to the test and they vex the Holy One of Israel. They did not remember his power. If you don't remember the power of God, amekusaidia. It does not mean ni wewe like lazima umuone ni yeye amekuja kwa maisha yako ndio uone. You can see it through another person's life. Useme he, ule tu ni Mungu. Ni Mungu tu amemsaidia hapo. Kama hakungekuwa Mungu huyo angetoka hiyo situation. Pia hiyo ni ku have faith. Because sometimes faith unaionanga through kazi Mungu amefanya. And if you do not have faith in God, you cannot do any exploit. Kama hauamini Mungu, hautafanya any exploit. Na wale in the book of Hebrews, Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, it talks about faith. Hapo ndio tunaona wale watu wote wa faith from mwanzo mpaka huko mwisho. It's talking about faith. Tunaona story ya Abel, tunaona story ya David, ya Moses, ya Abraham, ya Jacob. Like here we are seeing about the faith, and we will read from verse 1 to verse 6 only. Hebrews chapter 11 verse 1 to verse 6 inasema, "Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. This is what the ancients were commended for. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what was seen was made out of what was invisible. By faith, Abel brought God a better offering than Cain did. By faith, he was commended as righteous when God spoke well of his offering. And by faith, Abel still speaks, even though he is dead. By faith, Enoch was taken away from this life so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. For he had been taken, he was commended as one who pleased God." Verse 6, your key verse. "And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him." Hiyo verse 6 ndio nasisitiza sana. For without faith, you cannot please God. Even ukiamua ufanye charity donations everywhere, kila mahali uzunguke duniani na kila mahali, if you do not have faith in God, you cannot please him. You must have that, hata kama ni hiyo faith ya mustard seed, hiyo faith kidogo hivyo, it can make you please God. Because without faith, you cannot please God. If you do not believe in God, because faith is about you what you cannot see. Tunaaminingi God created the world from what was not seen. Kuna time tu ilikuwanga maji, but Mungu aka create the world. We believe that. There are people who do